The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Moko in the house kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yeah.
Niko na Gaddafi one more time, Country Wizzy, Country Boy, niko na Moni Central Zone.
Two, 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 two.
Oh yeah.
Yeah.
Kama kawa.
Kama kawa bro, what's up?
We good, we
Kizazi sana. I love the energy, man.
Yeah.
Au sio?
Yeah. Yes,
Hivi ndivyo ambavyo we do it.
Yeah.
we still working out na nafikiri mpaka baada ya kama mwezi tutakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Yeah.
Baada ya kama mwezi, eh?
Tutakuwa vizuri zaidi, tutakuwa mbali zaidi, mbali zaidi.
Bado sana. Yaani hii ni rehearsal tu.
So we working out na yes, tuna record, yes.
Yeah.
Show yenyewe bado. This is just a rehearsal.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Oh yeah?
Yeah, bro.
Kwanza nataka nielewe wazo la Moko, Moni na Country Boy mpaka Mwa ikaja ikatoka.
Yeah. Yeah.
Ilianzia vipi huo umoja?
Yeah, kwanza the idea, unajua tumekuwa tumeroll muda mrefu, kama ukaona kwanza kwenye tunaishi nao, ulikuwa unaona Gaddafi anafanya outro kwenye nyimbo yangu, unajua na tumeroll zaidi ya kama miaka 3 nyuma, na tulikuwa hatujawahi kufanya kazi kama usema kama collab mimi na Country mpaka ilivyokuja kutokea Mask Off Remix.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapo tulikuwa tuko kwenye shows, then tukaja na idea ya kwamba ya performance, kama tufanye mashup kwenye performance, tukatuunganishe nyimbo labda nne nne tufanye show, then show ikatokea kuwa kali sana, umeelewa? So umeelewa, watu hapo hapo wakaanza kutubatiza jina, wachukua jina langu herufi mbili za mwanzo na herufi za Country mbele, wakaanza kutuita Moko Moko, unajua.
Ni watu ndio ambao walikuja na
Yeah.
Na yes, na
hiyo.
Yeah.
unajua kitu kinachoanza kama utani huwezi kukikataa, unajua, kwa ikawa inaenda kama pepe na lakini sasa kulikuwa kuna ngoma mwa ambayo ilikuwepo, na nafikiri siku Country ambayo alisikia akasema hii ndio nyimbo ambayo tunataka tufanye sasa ile collab letu.
Kinakuja kama upepo.
Yeah.
So then mimi nikamwambia Country tuna nyimbo ambayo naona kama ni nyimbo ya radio, ni nyimbo ambayo inaweza kufanya vizuri, nyimbo ambayo inaweza kupendwa na watu. Kwa nini sasa ndo tusimalize ile tuifanye kama ndo kama Moko, tufanye hiyo duet au sio duet group? Yeah. Then ndo idea ikaja hapo. Yes, tarehe 13 mwezi wa 11 Country naye akamalizia verse yake.
Yeah.
Yes, tarehe 26 mwezi wa 12 nyimbo ikawa released na yes, na video imetoka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mapokezi yamekuwa makubwa makubwa sana, tofauti na tulivyotarajia.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hii inakuwa ni kundi au zitakuwa tu zinakuja hivyo kama vibe Moko?
Ujue kwenye swala la biashara kuna vitu vingi, umenielewa? Inawezekana kwamba Country peke yake anafanya vizuri, mimi peke yangu nafanya vizuri, lakini tukifanya pia hichi inakuwa ni kitu kingine ambacho kinaleta taste tofauti, kitu ambacho kinaongeza kitu cream tofauti kwenye game, umenielewa? Na of course the energy, Country akiperform peke yake ana perform vizuri, mimi nikiperform peke yangu na perform vizuri. So tunaona kwamba tukiongeza, tukiweka minus hapo, tukijumlisha hiyo, nafikiri inakuwa ni kitu kikubwa ambacho pengine hakiepukiki na kinaweza kawa akifunikiki, unajua zile. So yes, tumekuja na idea na tumeona ina potential na tumeona tuendelee kufanya kazi. Tumeona hata Ulaya watu washafanya kazi, wakina Snoop na Dre, watu unajua zile wakina Jigga.
Alafu pia zile solo projects zinaendelea na nini?
Yes, na solo project kama kawaida zinaendelea.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, I already know. Yeah.
Country Turn Up imekuwa moja kati ya ngoma kubwa sana mwaka jana mpaka kuingia 2018, still bado ni ngoma kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini katikati hapo ulikuwa una tease kwamba unataka kudondosha mashine nyingine na nini, especially mwishoni mwa mwaka jana mpaka mwaka unaanza.
Yeah. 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 Yeah.
Ikaja ikatoka Mwa, wewe umeungana na Moni.
Yeah. Yeah.
Hii ya Mwa ndo ilisimamisha ile ngoma isitoke, au Turn Up ilikuwa bado ni kubwa sana to the extent mpaka ukasema usitoe hiyo ngoma nyingine, au ulikuwa una tease una ngoma nyingine lakini ndani hauna ngoma nyingine?
Cha kwanza kabisa kumbukumbu yangu nakumbuka niliwaambieni nina ngoma nyingi sana. Nahisi mimi ni msanii pekee, hata Shahidi Moni, mimi ndo msanii pekee mwenye nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Nahisi kuliko msanii yoyote yule ambaye ana demos nyingi.
Na zote zinafaa kutoka.
Yaani ukiongelea demos, mimi ndo msanii mwenye demo nyingi sana. Almost zinafika, yes, zinafika almost kama 40.
Ambazo zinabidi zianze kufyatuka tu.
Umeelewa? Kwa hiyo na kusema kwamba tulivyokuwa tuna tease ni kwa sababu nilikuwa nataka nitoe hiyo project, lakini nikapokea maoni mengi kwamba hii ngoma unajua ni kubwa.
Exactly, yeah.
Kuna ngoma nyingi zimekuja mzee zimepotea, lakini still Turn Up imekaa pale.
Yeah.
Definitely.
Umeelewa? Kwa hiyo nimetaka nipe pia heshima yake nisionekane kama vile naivamia.
Definitely.
Kwa hiyo nimeona huu mwaka tuanze kwanza na project ya Moko, kwa sababu Moko imekuja kubatizwa na vitu vingi sana, na nimeona inaweza kawa ni moja kati ya njia nyingine ya kushoto ambayo inaweza ikatumika pia kwa urahisi kufika pale ambapo nataka tufike, lakini malengo ni makubwa.
Yes.
Tayari nina video, na ngoma ni kali sana, yani I say, yani kwa nina guts ya kusema kwamba niko tayari kuachia ngoma sio kitu kidogo, kwa sababu najua Turn Up ilivyopokelewa, mapokezi yake, na mapenzi ya mashabiki, wanachokitaka nimekijua ni kitu gani, kwa nimeshai master game yangu.
Guys. Yes, exactly. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo game yangu naijua vizuri, nataka niende ka
Ile ilikuwa ndo Country kajipata sasa baada ya kuwa anajitafuta.
yes. Actually sikuwa najitafuta, nilikuwa najikuza.
Umesha master game umeniambia.
Yeah, nilikuwa najikuza.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani nime master game yangu.
Umeshaelewa njia.
Yes, natakiwa nifanye kitu gani? Sasa hizi nina uwezo wa kutengeneza hit song. Siwezi tu kutengeneza ngoma tu ya kurap au kufanya, nina uwezo wa kutengeneza hit song. Yeah.
Na zinaenda na nini?
Yes.
Nimeona pia umekuja na studio yako inaitwaje?
Rooftop Audio Station.
Yeah, yeah.
Rooftop Audio Station.
Yeah.
Yes.
Na jina la lebo ni Rooftop Entertainment.
Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah.
Kwa nini umeamua kutumia jina lilo? Hilo jina sio ambalo wanatumia management.
Nimeona niipe hiyo heshima kwa sababu moja, Rooftop imeweza kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikimaanisha ni watu ambao wameweza kuamini katika kipaji changu na waliweza kusema kwamba okay, let's help him apate vitu ambavyo anavidream, kuwa na video kali, kuwa na vitu ambavyo anavihitaji ili awe comfortable. Hamna kitu kizuri kama msanii ukiwa comfortable katika uandaji wa kazi zako, lakini ukiwa na msongamano wa vitu vingi kichwani, ukiwa unanungunika, huwezi kupata hit songs, huwezi kupata muziki mzuri.
Definitely.
Kwa hiyo wameweza kunitreat vizuri na mimi pia wameweza kuniwekezea zile ambazo nimeweza kuzipata kupitia hiyo nyimbo, na kidogo pia wameweza kuniongezea mpaka kupata hii studio, kwa sababu pia bila wao nisingeweza kupata hii studio, lakini pia na kazi yangu ambayo imeweza kusababisha hili swala. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa.
Oh yeah.
Aliniambia bwana, tumeinvest pesa zako ambazo ulipata ni kidogo hiki, tukapata hiki, tumeamua tukuchukulia studio kwa sababu unapenda kurecord every day, unataka kurecord, ni mtu ambaye unashinda sana studio, why not usiwe na studio yako nyumbani ambayo unafanya kazi?
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ile ni kitu kikubwa kija kutokea katika maisha yangu, hata kwa wasanii wengine nadhani bado hawajafikia hiyo stage. Kwa hiyo nimeona ni yes, mimi nimeona niwape heshima uongozi wangu kwa kuita Rooftop Audio Station.
Ni wachache ndio wana studio zao.
Kwa hiyo hiki ni kituo cha audio station, yani ni kituo cha kutoa muziki mzuri tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kazi zinafanyika vipi? Kuna wasanii wengine wanapata nafasi au ni wewe tu na mziki wako na kuna producer ambaye tayari yupo ndani pale?
Hey, oh my God man. Uzuri unaweza kunisaidia?
Kuhusiana na ujue kama mtu kama Country Boy, mtu kama Moni, unavyoona tunavyokuwa tuko mbele, lakini nyuma backstage, behind the scene kuna watu wengi, kuna wasanii wengi, kuna rappers wengi ambao wanategemea msaada kutoka Country Boy, wanategemea
Yeah.
Yeah.
Moni aoneshe njia fulani, umeelewa? So tunarekodi wasanii wengi sana, au ujue wasanii wengi sana,
Especially undergrounds.
Kuwapa nafasi.
undergrounds wengi ambao ma rappers wakali, unajua kuna upcoming, au naweza nikasema upcoming pia kuna producer Paul Maker, achila mbali wa producer kama kina Stukiz na nani ambao wote ni kama family na wanaweza kupita pale anytime, lakini Paul Maker yuko pale studio, na nafikiri kazi zilizofanyika ni kazi nyingi sana, ikiwemo kazi za Moko pia ambazo sisi kama sisi.
Yes. Wakali lakini. Yeah. Yes, ambao ni next project inatoka katika studio yangu ya Moko ambayo tunakuja kutoa, yes, ni mwezi huu wa pili actually.
Yeah.
Oh yeah.
Tunaitoa hiyo ngoma. Kwa producer ni Paul Maker.
Producer.
Yeah.
Ni one of the talented kid ambaye mimi nadhani nimebarikiwa sana kukutana na maproducer ambao wana vipaji vikubwa kabla hawajawa wakubwa.
Yes.
Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu hata
Kama Stukiz, yeah, shout out to
yes.
S2Keys last week alikuwepo hapa kwenye show.
Stukiz man.
Ilikuwa ni Friday, Thursday. S2Keys alikuwepo hapa kwenye show
It was Friday. Yeah, Friday.
Yeah.
Yeah.
Friday na alishare hiyo, asema awapi ndio ngoma ambayo imemtambulisha kwenye game, lakini aliwatumia wasanii wengi sana ile beat wakaikataa.
Nimemtambulisha. Yeah, wakakataa.
Ni kitu gani ambacho uliamini kwa S2Keys na ni kitu gani ambacho sasa hivi umeamini kwa Paul Maker?
Mi kwanza naheshimu sana mtu muda wake na kunipigia hata simu, kwa sababu nadhani vocha kwa watu kama undergrounds ambao hawana hata nguvu ya kujua wanafanyaje kazi zao au wanatoboaje, kiasi cha kukupigia hata simu kuweka vocha yake, mimi kwangu naheshimu sana.
Ni uthubutu huo.
Na yes, kwa hiyo ameweza kuthubutu. Nikasema why not? Kwa nini siende studio kwake? Nikamwambia yes, mimi naweza nikaja studio. Nikaenda siku hiyo, alikuwa surprise kwa sababu sikumpigia simu nielekeza au vipi, nilimuuliza mtu, akaniambia yeye producer ni mkali mzee. Twenzetu, nakumbuka mshikaji mmoja Iverson yuko BOB. Wale jamaa mmoja wa BOB pale anaitwa Iverson, ndo nikaenda naye akanielekeza. Nilipofika alikuwa surprise sana, nikamwambia niwekee hiyo beat ambayo uliniambia umenipigia. Aliponiplay nikamwambia okay, to record. Mimi napenda beat ambayo ukiniplay to record kwanza, alafu uniambie mambo mengine. Ukianza kuniplay beats nyingi utanitoa katika ile muda ambao nataka nikuamini. Kitu ambacho kimeleta pale nikwambia ni play beat ile ya kwanza mimi ndo naiamini. Kwa hiyo nikarecord verse ya kwanza, nakumbuka nikaondoka na demo. Nikawa naisikiza kila siku nasema okay, hii ngoma mbona kama ni noma.
Bye ngoma kali.
Nikaja kumaliza tena siku ya pili yake, nikashindwa kujizuia. Nikamwambia yo, hii ngoma inatoka. Hakuamini. Hakuamini kabisa. Akasema yo bro bwana, huo uongo. Nikamwambia yeah, ina shoot kabisa hii. Nilivyotoa ngoma akawa sasa na ile power ya kusema kwamba okay, huyu ndio mtu ambaye nilikuwa namhitaji. Ndio maana unaona kazi ambazo mimi nafanya na S2Keys ni anajitoa to the maximum.
Yeah, alisema hapa.
Kwa sababu ana believe kwamba alipotoka watu wengi sana walimdharau. Lakini alipofika sasa hivi watu wanamhitaji sana kuliko ambavyo walikuwa wanamdharau. Kwa hiyo ni ukubwa ambao amefikia, na mimi I'm blessed kwa sababu naona mafanikio yake ni movements kubwa sana, na still yupo pia Rooftop Audio Station anafanya kazi,
Kiz.
Yeah.
ananiproduce kazi zangu za Moko kama kawaida, ila producer ambaye yuko muda wote pale ni Paul Maker.
Yeah.
Yeah.
Kwa Paul Maker na yenyewe ilikuwaje? Kitu gani ambacho uliamini at first kwa mara ya kwanza?
Paul Maker alinitumia beats. Paul Maker alikuwepo pale B Records. B Records material. Yeah. Alivyonitumia beats akaniambia bro, naomba tufanye kazi. Sasa nikawa nasikia tu story kila ninapopita, ambapo mwanangu kuna producer mmoja anapenda sana kazi na wewe, yani anatamani kufanya kazi na wewe. Nikamwambia mpeni namba yangu, akanitumia beat moja. Mwisho siku niliposikiza beat nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko Tabata. Nikamfuata hadi Tabata. Kumfuata Tabata nikasikiliza kazi zake, nikasema okay, una uwezo mkubwa na especially mimi natarajia kufungua studio. We can do something, nipe muda kidogo, nivumilie afu nitarudi tena kwako.
Yeah.
And wewe mwenyewe akuamini kwa sababu hiyo ambayo amenitumia beat ilikuwa kama miezi 4 nyuma. Nimekuja kumcheki baada ya kupata vifaa tu, nikasema okay, Paul, come over man.
Na alivyokuja sasa hizo stock ambazo tunazo ndo mtakuja kunielewa mimi nina bahati gani ya kukutana na producers wakali ambao watakuja kushine.
Yes, exactly.
Zikija kutoka, yes.
Yeah, it's talented kabisa.
Yeah.
Moni, katika video zako au zile ambazo wewe unashirikiana na wasanii wenzako, mara nyingi sana Nai, your girlfriend, amekuwa anaonekana.
Sub bro. Naam. Yeah. Naam.
Na katika video ile ambayo ulifanya na Roma, usimsahau Mchizi alionekana. Kwenye Bongo Superstar ameonekana.
Yeah.
Katika Mwa hajaonekana. Kwa nini?
Nafikiri video tulifanya video Bongo Superstar, umeelewa, kwa sababu ilikuwa ina uhitaji, pia ilikuwa inataka kuoneka, umeelewa, na ujue pia kuna tatizo, kuna changamoto la swala la models kwa Tanzania. Unajua wasichana wengi wazuri unakuwa wako available au pengine kuna ugumu jinsi ya kuwapata, unajua zile, au hawajui wafanyaje, au wanaona kama vile hawawezi kujiengage japokuwa wanapenda. So nafikiri mimi video kama mimi kama Solo nimefanya naye video moja, ile nyingine ilikuwa ni duo, au sio bwana, ilikuwa ni duet ambayo tulikuwa tumefanya kipindi kile, umeelewa. Na hii pia ilikuwa imetokana hivyo hivyo kutokana kwanza na Jose alikuwa anafanya vizuri.
Kwa sababu hata hii na yenyewe ambayo umefanya na Country na yenyewe ni duet, ni ushirikiano. Kama angetokea kule probably ingekuwa possible.
Kwa hiyo sasa nasema, nafikiri kwa kuna time unavyokuwa inaendelea, hakuna limit ya kusema kutokea, kwa sababu mtu kama ambaye niko naye pia tunaendelea kufanya kazi, unajua kuna mambo mengi, umeelewa.
Bado mpo naye. Maana swali linakuja kama hajatokea probably mmetemana.
Hapana, sio kwamba kwa sababu yetu upo naye na alikuwepo yeye ndo amefanya makeup kwenye video nzima, unaona makeup wote wamefanya, yeye ndo amefanya makeup, umeelewa?
Okay, yeye amesimamia katika ofisi yake ile.
Yeah, umeelewa. So nafikiri inaweza kuja kutokea sometimes akawa anatokea hata kwenye kila video tu kama part ya gang, kama part ya labda ya kampuni, umeelewa?
Amepita tu.
Ulikuwa unaona kwenye video za Jaru unamuona pengine Ashanti yuko kwenye kila video, unajua zile
Yeah.
Ametokea tu.
anaweza akawa iko hivyo, yani asichukuliwe kama ni kama model kama nini, achukuliwe kama ni part ya
Part of the team,
Amepita tu.
family ya team, au sio ya Majengo Sokoni na Rooftop.
yeah.
Kwa hiyo unaweza kumuona sehemu yoyote hata amechill kama boss, unajua zile shot moja inapita kwa sababu anahusika, you already know, au vipi? Kama vile unavyomuona Farao Popi kwenye video au washikaji wengine. Yeah.
Mnyamwezi ana nani sana, ana energy sana. Kuna mtoto mmoja amevaa kijani mule ndani. Wakati mko
Anaitwa KB, yeah.
KB.
wa moto sana. Wakati mko on set ilikuwaje?
Niko vizuri.
Nyie wawili nyie. Nani alikuwa anatazama tazama sana?
Country ndo bwana, him country ndo anajuana naye vizuri.
Au naruka kwa sababu naye anaweza kawa anasikia na alikuwepo on location. Kwa hiyo nafasi ilikuwa ndogo sana.
Yuko fresh na nafikiri ni video yake ya kwanza kufanya, au sio?
Yeah.
She's beautiful na anaonekana ana
Actually unajua huyu KB, nilikutana naye siku moja, there was a event moja, akanifuata, aliniambia like, "Yo, Country, nakupenda sana, natamani I wish kufanya video.
Oh. Oh yeah.
Sijawahi kuwa video vixen, lakini natamani nifanye video na wewe hata moja." Umenielewa? Nikamwambia okay, unapenda kazi zangu sana and I wish I could do a video with you. Nikamwambia na ngoma na Moni, by the way, tuna shoot next week. Akamwambia yes, I'm in, I'm in. And by the way, ni msichana mzuri ambaye kwanza ameweza kujitolea na alifika mapema sana na ametoka mbali sana, lakini for the love na respect na mapenzi yake kwetu katika mziki wetu, umeelewa, ndio maana amekuja kusupport and so far ameweza kuleta kidogo mtetemesho kwa vijana wa mjini.
na yes, na anafanya interview nyingi na yes, nashukuru response yake ilikuwa nzuri.
Yeah, anaenda vizuri. So far KB anafanya vizuri, watu wanamchungulia chungulia. Profile yake kidogo ya Instagram imechangamka.
Sema anachokifanya Moni cha kizazi sana.
Yeah.
Unajua kitu gani unakifanya?
Naam bro.
Eh? Kwa anaitwa nani? KB?
KB.
KB.
Yeah.
Yeah.
Unajua unachokifanya cha kizazi sana. Eh? Aniambie kwanza unakijua ni kipi?
Hapana, sijaji.
Kina Slash na kina Nicky na kina Derek na kina Allen hawawekeagi account pale, una post tu picha. Alafu link in my bio. Au tag pale wewe.
Pa ujue pia, ujue most of the time wapo wengi wanaopenda kuwekwa tag, wengine hawapendi, lakini unakuwa kuna usumbufu.
Au tag pale.
Kwa hiyo tunaepusha usumbufu ili next time hao watu wanao support au sio girls unaona wanatuma clip ili kesho kutwa kwamba kulikuwa kuna nyimbo yetu nyingine nzuri, wao wanajifeel free kutuma clip. So umetuma clip, umependa nyimbo, afu unaanza kukutana na usumbufu. Kwa hata mtu ambaye anapokea hizo clip yuko makini sana, ni mtu ambaye yes, yani nafikiri tumeenda na utaratibu ili kuepusha usumbufu. Yeah. Yeah, exactly.
Mimi nazungumzia kwa KB, zile za clip nakuja.
Besa, na kwa KB of course nimemtag sana, Nimemtag sana sana sana.
Hujamtag sana.
Nafikiri ukienda kwenye ukurasa wangu utaona.
Hujamtag sana sana.
Na nikitoka hapa basi country basi itabidi umtag baadaye.
Mimi unajua naangalia vitu mzee. Aya, nilikuwa nakuja kwenye hizo za clip tena wote nyewe wawili.
Yeah.
Mnaposti sana za totos wa kike tu ndo ambao wana vibe na ngoma zenu.
Yeah.
Maniga wanawatumiaga zile clip mnaziminyia au ni nini?
Nilichokuja kugundua, unajua hii ngoma imekaa sana ki Snapchat. Yaani kama tumewaweza hivi kwa sababu maniga washazoea madude yao fulani wakikaa sasa ile ni kiss ni chum mwa kidogo kama wanakuwa kama wanajisikilizia.
Yeah. Kwanza masela waga hawa snap.
Snap sana, lakini hii ngoma wanaona yani unajua imekaa, yani imekaa kitu fulani kama ni kiss ni chum mwa. Kwa hiyo ni maninja unajua unaona mipango gani. Lakini ni ngoma ambayo wana vibe nani clip zao unakuta wamechill nini anatingisha miguu tu.
Maninja wanasubiri si tu post clip alafu waanze kuone tuwatagi.
Au hasa hao maniga round hii wametaka kwamba zile tag zile za wale watoto sasa.
Ndo DM yani kila muda, oya mbona tumentionia watoto wao WhatsApp nini, baba huyu mtoto vipi? Na jamani, hizi ni clips, lakini so far ladies wametisha sana.
Kina slash yao.
Watoto wa kike wameweza kuisupport vizuri sana. Tuna clip nyingi sana, ni kiasi kwamba mpaka imekuwa ni too much. Hata turn up kwa clip ambazo nimepokea kwa za hii ngoma hazijafika. Kiukweli hii ngoma imepokea clip nyingi sana za watoto wa kike.
Na nafikiri kwanza imeonyesha na LilOmmy hii ni response kubwa sana kwenye muziki wa rap, wa hip hop, kama ulivyokuwa umeona vile kwamba kinaweza kufanyika kitu bila kupiga biti ya Kapuka wala
Yes.
Na watu wakaenda.
kupiga kwaito au kupiga biti sijui ya Mdumange, lakini na girls wakapenda muziki.
Na ikawafikia.
So tulikuwa kuna mentality kwamba labda biti hii ya bwana wa mashabiki wa kike hawezi kupenda, lazima ufanye kitu fulani, umeelewa?
Au watoto hawezi kupenda.
Yeah, lakini sasa umeona tu kuanzia wazee, watoto mpaka watoto wanaimba, unaelewa kwa imekuwa ni kitu kubwa, na tumeonyesha kwamba pia tunaweza tukaiweka ubunifu kwenye rap yetu hii, hata hizi ni trap.
Yeah.
Unajua hata trap pia sijaona kama ukipewa nafasi sana mpaka kuja katikati kwenye mwaka jana mwaka huu kwenye hizi ngoma kadhaa ambazo zinatoka za trap, na especially ambazo zina Kiswahili, unajua zile. Unajua ikiwa trap tena ikiwa labda haipewi nafasi, inaonekana kama ni muziki fulani. Unashangaa kwa nini tunashangilia trap za kina Chris Brown au za wasanii wa Ulaya, lakini bado Bongo haifanyi vizuri. Lakini sasa hivi inaonekana ni revolution ambayo imejitokeza na watu wanapenda muziki wa rap, yes, na kwenye style hizo na beat kama hizo.
Yeah. Yeah, hapo hapo kwenye ku transform.
Yeah. Yeah.
Moni umetransform sana. Sio ile Moni wa mikato ile unanipata.
Sana sana sana. Sana, yeah.
Beat zile kuanzia beat, uchanaji na kila kitu.
Sana.
Umekuja kwenye this trap kind of music, though kwenye Bongo Superstar ulishuka kidogo kwenye tempo, lakini pia bado ulikuwa uko kwenye fundamental zako zile zile.
Yeah. Yeah.
This one umetransform sana.
Yeah.
Ni kwa sababu kuhang sana na country ndo imekuimpact mpaka nawe umeweza kuswitch hivi, au the idea ilikuwa ni nini?
Nafikiri story yangu ya kutransform naweza tukairudi mbali, kwanza kwenye Sembedona. Unaweza kuona ilikuwa ni transformation completely.
Yes. Again uko kwenye fundamental yako.
Umeelewa?
Mwana FA amekuja kwenye hata Selewi, again uko kwenye fundamental yake.
Yeah, umeelewa?
You can transform lakini bado uko kwenye lane yako.
Yes, like, yeah, na bado unaniconsider kama rap, kama rap artist.
This one unanisoma.
Yeah.
This one umetransform, siwezi kusema completely, lakini umetransform sana kwenye this trap na hata una zile wanaziita rap melody.
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah.
Una rap lakini kama una hiyo melody.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Na ni kitu ambacho ni kweli kwenye nyimbo yetu tumefanya kwanza imekuwa kitu tofauti, na mimi ninachojitahidi kwenye kazi zangu zote zinakuwa ni kwa tofauti. Lakini ukija kusikiza kwenye Matango Polo unaona imebaki kwenye zile basic rap beat inavyokuwa inaenda tempo, unajua zile tunaishi nao ilikuwa ni trap, umeelewa, kama vile unavyoona kuna matata au ukija kwenye mwa, umeelewa.
Yeah.
So tuna rotate, ukija kukaa vizuri unakuja kugundua kuna muziki mingi ambayo sisi tunaweza kufanya na ni good music, unajua zile kama watu walivyokuwa wanafanya waasisi kama wakina Kaubama na watu wengine walikuwa wanafanya hivyo, na nafikiri credit pia kwamba tuna uwezo wa kurap na kuimba inabidi tupewe pia, kwa sababu vitu hivyo tunafanya.
Yeah. Yeah.
Unaona kwenye chorus tunaimba, unajua zile kwenye sehemu ya kurap tuna rap kama walivyokuwa wakifanya watu, unajua zile watu wazima.
We flexing, boy.
So yes, uko flexible na tunafanya. Ulikuwa unasikia Ngwea anapiga geto langu, akija akipiga dakika moja, umeelewa?
Watu wanahama
Mshigaragwan.
Yes,
huko na nini,
Yeah.
yeah, kwa yeah, na
mashigari gwanya.
Yeah.
nafikiri hamna kitu kinachoepukika na wale watu ambao sisi tunasikiza na tunaona kitu kilikuwa kinaweza kufanyika kwa watu wa rap, umeelewa?
Yeah, kizazi sana.
Yeah.
Na katika video hii hapa nimeona imepanda kwenye channel yenu ya Nimoko. Ni channel mpya, haijapanda
Ya Moko, yeah.
Yeah.
kwa Country wala kwa Moni.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini mliamua kuja na hiyo channel mpya? Nadhani haina subscribers wengi, na nadhani kama haina subscribers wengi definitely haiwezi kuwa na revenue kubwa.
Yes.
Kwa hiyo mmeamua
Kuna baadhi ya wasanii unakuta labda wameungana hivi, alafu unakuta kuna msanii mmoja labda channel yake ndio na subscribers wengi. Kwa hiyo unajikuta hao wasanii wanakimbilia kuweka hizo video kwenye channel ya huyo msanii ambaye ana subscribers wengi. Umeelewa? Bila kuangalia impact yake itakuja kwa mbeleni vipi. Mnafanya kitu kikubwa lakini umeelewa video inakuwaje, video ya duo group unaenda kuweka kwenye channel ya msanii mmoja.
Mnakikuza kwa urahisi.
Ni kama nikiweka kwenye channel ya Country Boy. I make sense wakati kuna uwezekano kwa kuna channel mpya na tukapata subscribers. Na nafikiri unaweza kuona hii video ndani ya muda mfupi imeweza kupata karibia 100,000 viewers na subscribers hizo wanakimbilia karibia almost 2000 kwenda 3000, umeelewa? So ni tunaweza kufanya kwa sababu tuna impact na tunaamini tunaweza tukapromote, tuna nguvu, tunafanya vitu, umeelewa? Kwa hiyo tunaomba tufungue channel peke yake kwamba tutachokipata kwenye Moko ni 50% Country, 50% mimi, na kitakuwa kiko pale.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa, umeelewa? Vitu vyote vitakuwa viko clear, umeelewa? Kutakuwa na mgongano, umeelewa? Tofauti kesho unaweza kusikia mara sijui msanii analalamika au hajapata hela kwenye channel, videos zilivyokuwa imefikisha ngapi ngapi.
Lakini pia hata
Hivi kina nani wanawekaga hivyo?
Sijajua, zunguka zunguka.
hivyo sisi dhumuni wa kufungua hii pia ni kwa ajili ya kukuza mziki wetu, kuona tunakuaje, hii Moko inakuaje wakubwa.
Yeah.
Yeah.
It stand out.
Hatutaki tu ichukue, yeah, yani hatutaki tu ikutie safari katikati, tunataka ianzie mizizi yake, haitaki mizizi yake tuione kwamba okay, kama tumetoa video ya kwanza hata kama tukipata viewers 10,000 Tunaridhika kwa sababu we want those people ambao wako available na ni watu wetu.
Yeah. Ipandie kwenye mgongo labda wa Country Boy au mgongo wa Moni. From the scratch. Yeah.
Tukija kutoa nyingine, yes, tukitoa wengine iwe hivyo, yes,
Alafu hii kitu uliniambia toka mara ya mwisho ulipokuja hapa. Haijawahi kukustress hiyo.
But we got 100,000 in less than 2 weeks, unajua.
yani haijawahi. Yes.
It's such a big deal, eh?
Yeah, we good.
Yes, yani mimi nataka napenda kukua katika game.
We growing. We want to see others kwamba wakianzia hivyo pia kwenye scratches.
Yeah.
Kina nani hao? Kuna msanii amesema kuna hii Bongo Flava inavyoenda.
Jay-Z na Kanye West waligombana.
Ah, sasa sio si Marekani, Bongo hapa. Lakini kwa kuwa husiki kwenye interview moja tuiache kwanza.
Yeah.
Moni, kuna mineno mingi sana especially mtaani inaongea kwamba like ever since kumekuwa na hiyo kutokuwa karibu tena na Roma na nini, ndio maana wewe ukawa tena karibu na Country na mkaja kuanzisha hii Moko, na ni kama vile copy ya ROSTAM na nini na nini na nini, street words, maneno zinaongea hivyo.
Naam. Yeah.
Wewe una respond vipi kwenye hiyo? Unaongea nini juu ya hizo comment?
Social media na mitandao na watu street, maneno ya kudiscuss kuhusiana na celebrity au mziki au watu wacheza mpira huwa ni kitu cha kawaida sana mtaani, na kila mtu anakuwa na perception zake anavyokiona kitu.
Yeah.
Lakini sisi tunaanza, we came far na huu mziki tumeanza kuona long time AY na FA wanafanya hivi vitu. Umeelewa? Tumekuja tukiona Nura na Ngwea wanafanya hivi vitu, umeelewa?
Chege na Temba.
Unajua, so Chege na Temba exactly, au sio?
Yeah.
So tumekuwa tukiona hivi vitu vikifanyika. So nafikiri hiyo inatoka tu labda kutokana labda na say unaonekana labda wasanii labda ni watu wanafanya labda aina muziki labda wa rap, umeelewa? Kwa hiyo inaweza kaingizwa kwenye humo. Sababu hata hao waliosema walivyokuwa wameungana walionekana wameungana kwa sababu ya watu wengine ambao wameungana na wenyewe wale ambao hivyo hivyo. Kwa hivyo vitu vinakuwa vinaongelewa. Sisi tunafanya kitu kwa sababu tumeona tuna match na tumefanya kazi na tuko tunajuana long time, umeelewa?
Vipo tu.
Na imekuja idea kama vile Mungu alikuwa ameonyesha kwamba naweza nikawaletea wazo hili likapitishwa kwa watu wote na likaja likatuletea tija, likatuletea mafanikio kwa namna moja au nyingine. So tumetanua wigo wa muziki wetu na tumetanua njia za kujiingizia kipato.
Oh yeah.
Moni kama Moni, Country kama Country na Moko pia kama Moko, au sio?
Inaenda yenyewe.
Yeah.
Expectations za watu zilikuwa, expectations za watu, mategemeo ya watu yalikuwa ni kwamba at least probably siku fulani Moni na Roma wadondoke studio wafanye kitu, lakini ikaja ikatokea hivi na nini.
We good. Yeah. Yeah.
Hamjawahi kupiga tena story ukiachana na ile Usimsahau Mchizi ilivyotoka? Kwa sababu Usimsahau Mchizi ilikuwa ni kabla ya tukio. Baada ya tukio haijawahi kutokea project tena ya Roma na Moni.
Sijamuona studio kwanza, studio hajaja.
Kwa hiyo vitu havitokei. Kwa hiyo Roma amekimbia studio.
Hajaja studio. Labda angekuja studio, aje Tongwe. Kwa nini aje Tongwe? Aje studio.
Akija studio vitu vitatokea.
Sijaonana naye exactly, niko very busy, niko Mr. T-Touch, kwa Pancho na kazi zangu nyingine na Rooftop Audio Station, kwa Paul Maker, au sio bwana, niko busy sana.
Anaitwa Paul Maker, S2 Keys.
Sipendi sana kuinterfere hivi kwa sababu unajua pengine naweza unaongeaga mimi afu naonekanaga tu nimeongea kushoto. Unajua ziko. Sitaki bwana.
Kizazi sana. Country.
Yeah, bro.
This time ilikuwa last time actually.
Yeah.
Actually last time ilikuwa ni kwamba kulikuwa na plan ya kuja na album. So this time ni 2018. Mara ya mwisho ulikuja hapa ni 2017.
Yeah.
So far plan ikoje?
Album ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, ni ndoto yangu kubwa sana. Na hata ukiniambia leo lazima nikwambie yes, I need to have my own album. Umeelewa? Lakini kilichokuja kutokea sasa, mimi tayari ngoma nyingi nishakamilisha. Umeelewa? And by the way, nyingi sana zipo kwa Ami B, anazifanyia mastering. Lakini sasa ikafika stage kwamba nimeshapata tayari mwanya wa collabs kubwa za international.
Oh yeah.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea sasa, okay, like kumbe nahitaji kupata wengine zaidi ili album iwe kubwa, iwe worldwide. Sababu tayari na collab na wasanii wa South Africa wawili, na collab
AKA na Cassper Nyovest.
tutawajua, lakini it's official kabisa, tushafanya ngoma.
Yeah.
Umeelewa bwana?
MT na Nasty C.
Some like that, some like that. Now you're talking, now you're talking.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, alafu kuna wasanii pia wa East Africa wakubwa Kenya na Uganda, na kuna msanii wa
Khaligraph Jones, Papa Jones, ladies and gentlemen.
Uganda pia kuna msanii mmoja mkali tumefanya naye.
Yeah.
Nadhani utakuwa hapo vipi, unataka kumsaidia hapo?
Hapo Uganda hapo najaribu kuzoom mikato hii. Si unajua lazima iendane na hizo code.
Kenya kuna Nyashinski pia,
Kuna
Yes.
Mtumbara.
Nyashinski.
Alafu pia kuna msanii wa Nigeria tumefanya naye. Yes, kwa hiyo bado tunamfukuzia mwingine wa Ghana ambaye nataka tumalize shughuli. Baada ya hapo tena tunakuwa tumemaliza, lakini so far so good. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni dream ambayo mimi haikuwa rahisi kufika na sikujua nitafika lini, lakini sasa hivi ninavyoongea na collab za wasanii wakubwa Afrika, kwa hiyo sio kitu kidogo kwangu. Kwa hiyo hata mzigo unakuwa ni mzito, yani nachanganyikiwa.
Definitely.
I wish my album iende pale, kwa sababu pia kwanza shout out kwa V Mane, my sister amepiga step kubwa sana big time.
Definitely, definitely.
Yeah.
Napenda sana hiyo movement, yani inanigea nguvu na mimi I can feel myself like yes, I can be that kama yeye anavyofanya sasa hivi kuisupply album yake kuingia worldwide, kwa sababu sio kitu kidogo.
Money Mondays, you already know.
Alafu kwa especially ndo mama yetu wa kwanza, mimi namuita sasa ndo mama wa game yetu ya Bongo Flava.
Yeah, nimeona zile.
Umeelewa?
Yeah.
Sababu ni kitu kikubwa, yes.
Currently.
Ni kitu kikubwa sana amekifanya, shout out to her. Na mimi pia amenigia nguvu pia kusema okay, na mimi naipeleka albamu yangu sababu pia albamu yangu sio ya kitoto. Yeah, big time.
Oh yeah. Si ya kitoto.
Yeah.
Yes.
Title album Yule Boy.
Yule boy. Na maana yule boy ni kwamba anakuja kuwashangaza. Unajua ilikuwa Country Boy, ah, huyu Country Boy. Mtu atakuuliza Country Boy ndio unaambia yeye ndio yule. Ndio yule ulikuwa kipindi kile unasema hawezi. Kwa ndio maana yule boy kwangu ina maana kubwa sana sababu ni maana ya kuwashangaza watu nilipotokea na hapa nilipo. Kwa hiyo album yangu nimeidedicate kuita Yule Boy kwa sababu ya kuwashangaza watu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Moni, umeshafikiria album?
Yeah, yes, nafikiri watu wengi wanaulizia kuhusiana na albamu ya Moko, lakini tuna skip hilo swali, tuna concentrate zaidi kwenye kukamilisha project ya Gaddafi, na mimi pia na nyimbo zaidi ya 30 na nyimbo ambazo mimi unavyoona nimetoa nyimbo round hii mimi mpaka najulikana, hii ni nyimbo yangu ya 11 kutoa.
Ziko ndani.
Yes, yes.
Umeelewa? So nimeanza long time 2014, au sio, from the scratch nilikuwa nikita mpaka nilipokuja mpaka rookie year mwaka jana naonekana kama ndo my rookie year, unajua naendelea kufanya vizuri kwenye hii sophomore year, so nashukuru Mungu na track nyingi na natarajia kukamilisha mipango mizuri.
Yeah.
Yes, tumeshaona kina V-Money na wengine wanakuja na namtegea Gaddafi na namsupport, au sio, na mimi nafikiri nitakuja mipango hapo.
Kuja napiga dude.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So yes guys, anything you wanna share then tutakuja kuisikiliza ngoma.
Yeah.
Ah,
Kitu cha kwanza nataka kusisitiza, Moco, MOCO, New Click in Town, au sio bwana? New Click in Town Moco, unaweza kusubscribe our YouTube channel. Kitu muhimu kwanza kwenye YouTube channel uweze kuona content zote.
yes. Yes. Alafu pia tunataka tu tuwatoe ile fikra watu wanaosema kwamba sijui tu, kwa nini imekuwa kwa ajili ya ROSTAM. Hii sio kwa ajili ya ROSTAM, sio kwa ajili ya mtu yoyote.
Yeah, kwa ajili yetu sisi na kwa muziki.
Hii for the respect ya mziki na kuwapa watu burudani.
Yeah.
And yes, we good man, we good. Ukitaka tuchane tutakuja, tuiteni tuchane, mkitaka tufanye show tutafanya show kali. Anything we do it, we do it for love of the music. So anything, tunakukaribisha kwa chochote, either
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
beef or in a good way.
Na we ain't scared na hatujali wala
We good man.
Amogopi.
tuogopi wala hatuhitaji kuelewesha elewesha mtu kitu labda aelewe kama ambaye haelewi.
Yeah, we cool. Yeah, we don't need to talk too much, man.
So nafikiri Moco New Click in Town mwa
Yeah. Nadhani watu wanahitaji sana kusikia ladha mpya, watu wengine pia,
Yeah.
kwanza kitu kimoja LilOmmy.
sio kuuliza maswali kwamba imekuwa kwa nini hivi, no, kwa sababu tuna muziki tofauti actually.
Yeah. Nikwambie kitu kimoja LilOmmy. Yaani ni generation chache sana ambayo bado haijakusanya utajiri kiasi kwamba inaweza kuwa ina nguvu ya kuboost watu wengine. Mtu kama Bin Laden, producer kutoka Dodoma. Mtu kama Nicholas, director Nicholas, saizi anafanya kazi kubwa, umeelewa? Mtu kama Istukizi, Country ameenda kumtoa mbali, umeelewa? Unaweza kuona kwanza moyo wetu sisi tunavyokuwa tunafanya.
Yes.
Watu kama OMG Country ambao au sio bwana, ni vijana ambao yeye amewakuza na amewalea, unajua zile amewaunganisha mpaka saizi
Yeah.
Yeah.
OMG wanafanya, wanaendelea na maisha yao, unaelewa?
Yeah.
Na bado kuna watu wengi sana ambao tunataka kuwasaidia na watu wengi ambao tunataka tuwalete kwenye industry waendelee kufanya vitu vyao, unajua zile.
Yeah.
Tumekuwa tukifanya kazi na upcoming directors wakina Lucas Swahili, wakina Ivan,
Mnawaamini watu.
Yes, hiyo ni jibu kwamba hatushindani.
na tunaendelea kupush.
Tunaamini katika kila mtu ana kipaji chake na nafasi yake.
So, sisi tunataka kuvuta mikono watu
Kizazi sana.
Yeah.
wengi waweze kusogea sehemu, umeelewa?
Yeah.
Na unaweza kutuona, unaweza kuona labda kama madogo fulani kama labda, lakini tuko tuna focus na tuna target, na ndio maana unaweza kuona tunashikana mikono na watu wengine, unaweza na tunafika pale.
Yeah.
Stukizi huyu hapo, director Nicholas huyu hapo, na watu wengine wanafanya mambo yao.
Yeah.
So we good, na sio?
Yeah.
We walk.
The playlist.